Yesu asifiwe sana. Naomba nimshukuru Mungu kisha niendelee moja kwa moja, alafu tutaendelea na Bwana tusaidie. Naona kuna mavumbi hapa ya kutisha, sijajua hapa juu kuna mavumbi sana. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe mfalme, jina lako litukuzwe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa milele, Mungu mtakatifu wa Israeli. Asante kwa majira haya na wakati huu ambao unakwenda kusema na kanisa lako kwa lile ambalo umekusudia katika nyakati hizi za mwisho. Na kubariki kwa sababu wewe ni Mungu mwenye enzi, mtakatifu wa Israeli. Utahusika na watakatifu hawa katika mambo yote ambayo utasema nao kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unastahili. Pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu mwenye enzi. Roho Mtakatifu, uwe shahidi wa pekee katika kila nisemalo kwa ajili ya kanisa lako kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Nitaomba uketi chini alafu unisikilize kwa makini sana. Angalia asije kabisa kitu mtoto. Nataka nianzie mahali ambapo patakuwa msaada sana kwa ajili ya kuelewa kabla ya kuanza semina hii kuu. Naita semina kuu ni kwa sababu sio ya wingi wa watu na sio kwa sababu ya jambo lingine lolote, lakini kwa sababu mafundisho au masomo yatakayokuwa yanaendelea kwenye semina hii mpaka ile siku ya mwisho, na yale ambayo Mungu atalifikishia kanisa lake, ninaamini yakizingatiwa na yakaota kisha yakakuwa na kuzaa matunda, yatakuwa ni matunda ya kudumu sana. Na nataka nianzie mahali fulani ambapo Mungu wa Israeli alisema nami wakati ananituma katika taifa la Tanzania, kwa sababu naamini kwamba wewe sio mgeni. Ukisikia nimesema nimetumwa Tanzania, hautakuwa mgeni kuanza kuuliza kwa nini unasema hivyo. Na wakati Mungu ananituma kwa ajili ya kanisa la Mungu Tanzania na taifa hili, kuna mambo na usikilize vizuri sana, kwa sababu yatakuwa ni magumu, ni machungu, lakini yatasaidia sana kukupa msingi ambao utakuwa sahihi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kutokuzaa matunda katika imani. Na kanisa la Mungu ili lipate kuzaa matunda ni lazima lilishwe mafundisho halisi, lijae nguvu za Mungu halisi, na matokeo yake yatakuwa halisi. Sasa wakati Mungu ananiambia enenda zako, nenda uliambie kanisa langu, watu wangu wanirudie. Kuna kipengele kimoja Mungu aliniambia, kanisa halikumsikiliza Roho Mtakatifu wala halikuongozwa na Roho Mtakatifu, halikuweza kuzaa matunda yanayoonyesha kwamba lilimpokea. Msikize vizuri sana. Na wakati anaeleza mambo haya hakuweza kuniambia nenda uliambie halikujazwa na halikunena kwa lugha. Hakuniambia kitu hicho. Aliniambia tu kanisa halikuongozwa na Roho Mtakatifu, Lakini pia kanisa halikuweza kuzaa matunda yanayoonyesha kwamba limepokea nguvu za Mungu, na halikuweza kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Basi nikawa nazunguka na mpaka leo nazunguka hata siku ya Bwana, nikisema haya mambo bila kuficha, bila kuyapunguza. Na kwenye semina hii nzima nitaeleza kina cha Roho Mtakatifu. Na watu wengi pia wamefurahia kutaka kutumika katika upako, mafuta na nguvu za Mungu. Unisikilize. Lakini hawajui gharama na mahitaji yanayohusika na kutumika na Mungu. Hamjanielewa? Wameelewa? Yaani hawajui mahitaji, au niseme kwa lugha nyingine vigezo vinavyoweza kufanya mtu atumike na nguvu za Roho Mtakatifu, vigezo vyake. Sawa, ni ahadi. Yesu alisema mtampokea, ni ahadi, sawa. Hata Petro alipomuuliza watu tufanye nini, aliwaambia tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu mtapokea Roho Mtakatifu. Ni kweli, lakini vigezo vyake visipozingatiwa, tutaimba hadithi tu, tutazungumza, tutakuwa na makundi ya watu, lakini matunda yake adimu, hata wakati mwingine hayapo kabisa. Lakini utasikia kila mtu akisema nimejaa nguvu, nena kwa lugha, sijui nafanya nini. Lakini ukitafuta matunda, kwa sababu mti unajulikana kwa matunda yake. Amen. Mti haujulikani kwa kuwa umeunawirisha na kuupanda shambani. Hata kule kwetu mti ukikaa miaka 5 parachichi haujaota, haujatoa matunda, kata, tupa. So haustahili kuwepo. Sasa nitaanzia mahali pagumu sana, ambapo hapo ndipo kanisa liliachia mwanya. Utajuaje watu wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu? Utajua kwa sababu kumekuwa na shida na ni elimu iliyokaribishwa wa Pentecost, kwamba mtu akijaa atanena kwa lugha, atatoa unabii, atafanya haya na yale. Hakuna shida katika hilo. Lakini mimi nitaanzia upande wa pili, alafu nitamalizia upande wa kwanza kama alivyonielekeza Mungu. Sababu shida tunayo, na hata leo tuna shida tunajua. Leo tunajua kabisa tunazungumzia kanisa ambalo watu wanasema wana nguvu za Mungu, lakini unachokiona ni sufuri. Tunaelewana kweli? Yaani unachokiona mpaka unauliza, hivi ni nguvu za Mungu hizi, upepo huu? Hivi hawa mama wana nguvu za Mungu? Hawa wakaka, hii ni shida gani? Na katika maelezo ndipo utakapojua kwamba shida imetokea pale tu watu walipokariri habari za rohoni, lakini hawakuingia katika uhalisia wa habari za rohoni. Nataka niwaambie kitu. Ukishika waya za umeme TANESCO, ukiwa na maji mkononi utapata majibu yake. Mbona hamjasema amen hapa? Au hamjaelewa nimesema? Utafute waya zilipo, tafuta hapa popote waya zilipo, afu weke maji mkononi, alafu uingize. Lazima upate matokeo kwamba umegusa moto. Sasa iwapo Mungu atashuka, tukasema ni Mungu, tukamgusa au akatugusa, lazima pawepo na matokeo kwamba Mungu ameshuka hapa leo. Hata ukitoka hapo ukienda nyumbani, ukienda kwenye huduma, ukienda wapi, Moto au moto ulikugusa, vitu viwili. Haujanielewa. Aidha moto ulikugusa au wewe uliugusa, vyovyote vile vinafanya kazi. Kweli aligusa waya leo kaungua. Na ukiungua lazima umbo libadilike. Lazima mfumo wa mwili uitikie tofauti na ulivyokuwa. Lazima kutokee jambo katika mwili linaloonyesha hakika aligusa moto wa TANESCO huyo, aligusa moto. Sasa leo kuna kitu kinaitwa moto wa mabua kanisani. Kama vile watu wako rohoni, lakini kwa nini matokeo sio ya moto? Yatakuwa magumu sana kwenye sehemu. Wanaopenda dunia inabidi waje mapema ili wasaidiwe. Hebu nisome maandiko. Kwanza unauliza sasa, mtumishi, kwa namna hii tutaenda mbinguni? Wanaotaka wataingia. Kwa namna hii tutaingia, tutamtumikia Mungu kweli huyu? Ndivyo tutamtumikia. Hata Yoshua alisema huyu Mungu hamtamtumikia, ni mtakatifu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Haya. Bwana Yesu. Sasa mtu amejazwa nguvu za rohoni, Roho Mtakatifu. Na usikie neno lenyewe, neno lenyewe. Roho, bwana mmalizie. Roho, ondoa roho, andika utakatifu. Ondoa tu roho, uache utakatifu. Kama anaitwa roho, sio roho mzimu, sio roho jini, Roho Takatifu. Ina maana katika vigezo vilivyopo ili watu wampokee wakae naye, lazima mazingira yasome utakatifu. Yes. Na unajua sitakwambia uandike nini, mimi sikuandika, nimekuja na Biblia tu. Kwa hiyo ukishindwa kuandika mpaka Yesu arudi. Nimekuja na Biblia tu. Bishop, sijaandika chochote mpaka mwisho. Hebu usiniulize mtumishi niandike. Sababu mnaandika na hamyaishi. Leo ni leo. Pengine urekodi kama una akili timamu, utarekodi sauti. Kwa sababu imefika mahali madaftari yameshajaa. Matokeo yapo. Sikiliza. Iko hivi. Ukisoma ule mstari wa Wagalatia 5 sura 22, 5 mstari wa 22, Wagalatia 5 mstari wa 22. Na nataka niwaambie kitu kimoja watumishi wa Mungu. Unaona hawa watu walio hapa ndani hapa. Wakipatikana watu wangapi? Wangapi? Niangalie wangapi? Wenye matokeo halisi ya Roho Mtakatifu. Wanatosha kuiongeza kanisa, wanatosha kufanya kazi ya Mungu, wanatosha kupindua mji wa Geita. Watu wangapi? Kuna mtu ananiangalia na ananiuliza, mtumishi unasemaje? Watu wangapi waliogusa moto na maji ya mkononi? Watu wenye mwili, maana yake huu mwili una nyama, una maji na damu, alafu kagusa tu moto wa TANESCO tena, alafu kitu kikatokea, haigharimu watu maelfu ili safari iendelee. Reinhard Bonnke marehemu sasa alihubiri mkutano nchi moja vijijini, na kabisa kuna barabara wanakwenda kwa kupita pita kwenye manyasi na magari yale ya zamani, magari ya kupita kwenye manyasi na vichaka. Ameenda amehubiri. Baada ya kuhubiri watu wakaokoka, alafu wakapaki gari lake, baada ya hapo akaondoka. Alipokuwa anaondoka akipita kwenye njia za nyasi.
Maana njia zinapitika polepole sana. Akaangalia kwenye side mirror, akaona kuna kijana mmoja anakimbia, anaitwa David, anakimbia mbio, anamfuata nyuma kwenye gari. Akasema kijana anakimbia, kuna shida gani? Akanyamaza. Ilibidi aslow gari atulie, aone kijana anasemaje. Akasimama, kijana akaja, akamsalimia, akamwambia, samahani mwinjilisti, mtumishi wa Bwana, mimi naitwa David na hapa nilipo nimetoka kwenye mkutano uliohubiri wewe, lakini nasikia tu natakiwa nijaze nguvu za Mungu sasa hivi, sasa hivi, ndio maana nimekufuata mbio. Haya, haya, unisikilizie sasa tofauti ya moto na mabua, na ndio uone kinachoendelea ni mabua wakati mwingi, sio moto wa Mungu. Nakwambia kweli. Na askofu, afadhali hata hao waliopo wapone, watawasha moto tu. Watu wakishapona hata wawili tu, nchi nzima inateketea kwa moto, nchi nzima. Bwana nipe neema kusema kila kitu kinachohitajika kwa wakati huu. Akasema hakuna shida, simama hapo nje. Akamwekea mkono, akajaza nguvu za Roho Mtakatifu, kaanza kunena kwa lugha. Tena bonge akawasha gari huyo, akamwacha hapo, haya akaenda. Mimi nitazungumzia matokeo sana kuliko kujaza nguvu za Mungu, kwa sababu shida tulionayo kanisa la sasa ni matokeo. Lakini kama tunasema ishara, tunaona watu wanasema wamejaza, tunaona kwa macho, lakini matokeo yake sasa ndio hatuyaoni. Mpaka tunauliza hiki kitu gani kimeharibu kanisa la Mungu, au ni mafundisho yalibadilishwa? Anayeweza kusikia asikie. Yes. Yatakuwa magumu nikwambia hata kwa mepesi mtu wa Mungu. Kama una moyo tepetepe, hii sema ni ngumu. Itakushinda lakini. Wewe unaweza usije kesho ukasema acha tu waendelee kwanza. Maana itakuwa ngumu kweli. Ametoka pale David akaenda, unanisikia? Unanisikia vizuri? Watu wakaanza kuokoka. Anahubiri David bila vyombo. Bila vyombo. Moto wa kwako hata kuongea na jirani hakuna. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Moto ulionao hata kuongea na wafanyabiashara wenzako ni ngumu. Sio mnaongea kweli? Watu wakaanza kuokoka, viwete wakaanza kutembea, viziwi wanasikia, akasikia mambo yanafanyika. Sasa akapishia baada ya wiki moja tu, mbili tatu, wakamletea taarifa Bonnke. Unakumbuka ulipokuwa kwenye ile kijiji? Yaani nakwambia moto wa injili unawaka. Sasa akataka kujua nani anawasha. Moto wa injili umewaka, nani ameuwasha? Anataka kujua matokeo ni nini. Nini kinachoendelea? Maana mimi nilimaliza nikaondoka. Na sikuona mtu nikimwombea mtu amesahau alimwombea David. Amesahau. Sababu binadamu unaweza kusahau. Sawa. Ni kama mimi niliwahi kutoa unabii nikiwa mkoa fulani. Baadaye nimetembea tembea yakaanza kutumia Tanzania, mtu akanipigia simu, mtumishi, ulikuwa kwenye semina kanisa fulani ukasema hivi, yametokea Tanzania tunaona kwa macho. Nikamwambia wewe ni nani? Naanza kutafuta. Maana nilishasahau kwamba kuna wakati nimesema kuna jambo litafanyika Tanzania. Akaambiwa kuna kijana anaitwa David. Hebu nisikize vizuri. Kuna kijana anaitwa nani? David. David ndiye amefanya mambo ya ajabu huku. Moto umewaka kijiji kizima. Tena Bonnke akasema, ile ndiye muombea wakati ninaondoka kijijini. Kumbe ameenda kutoa matokeo. Ameleta matokeo kwa ajili ya Bwana. Tatizo la ujazo wa Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Haya, nimeanza kazi. Nimeanza kazi, nimeanza kazi, nimeanza kazi. Utasikia robo robo, ebe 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 ebe. Tunataka matokeo ya kazi.
Kile unachokisema. Na sijajua unajua tunaombaje kwenye semina kama hii. Unamwambia Mungu, nifanye tu kuwa halisi, nifanye kuwa halisi. Nimechoka kuwa bandia. Nifanye kuwa halisi kwa rohoni. Sababu halisi ndio inazaa matunda. Fake haizai matunda. Haya. Nielewa kufika hapo. Wangapi mmenielewa kufika hapo? Haleluya. Sasa sikiliza hapa. Amesema na tunda la Roho Mtakatifu. Sikiliza. Ndio maana hata wanaojazwa, sikiliza, mara ya kwanza hawajawahi kupokea, hawajawahi kuokoka. Wanapookoka ili wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu, kuna kitu kinaitwa toba. Yes. Kuna kuamua kuacha uzinzi, uasherati, kahaba, danganyifu, hila, hasira, ghadhabu, vyote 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 vyote, ujanja, vyote vinaitwa dhambi. Wanapofanya maamuzi makali, twaacha mambo haya, twakubali kwenda kwenye njia ya uzima. Lazima kuwe na toba, utakaso wa kina na kuliamini jina la Yesu kwa wale wanaojazwa mara ya kwanza, ili waliamini jina la Yesu waokolewe, wabatizwe, alafu aje Roho Mtakatifu. Sasa ni lazima kuwe na tukio la toba, kuliamini jina la Yesu, alafu namba tatu wabatizwe, alafu ujazo unakuwepo. Nini maana yake? Kuna mahitaji, kuna vigezo vya kujazwa. Watu wamemfanya Roho Mtakatifu kuwa wa kawaida sana, na ndio maana moto mwingi ni wa mabua. Watu wamemfanya Roho Mtakatifu, hata mafundisho ya sasa yamefanywa kuwa mepesi mno. Unajua injili inapofanywa kuwa nyepesi, hata mazao yake ni mabovu. Ukifanya ukulima, ukachukua mbegu ukaweka shambani bila maandalizi mazuri, mbegu huwa inaota sawa, haikatai kuota, ila utaona mazao yalivyo dhaifu sana, hayana nguvu, hayana chochote. Hakuna uliza eti ulipanda mahindi, ulivuna kiasi gani? Shamba lote gunia moja. Asi, nakwambia sio, nakufundisha kitu ambacho lazima ukielewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana wote kanisani hakuna ushuhuda, hakuna. Unasemaje? Hao waimbaji wote hakuna uamsho, hakuna uamsho. Shida ni nini? Angalia namna mbegu ilivyowekewa mazingira. Itazaa na kuoza na vitu vibaya, kwa sababu hata mahali ilipo haikupandwa vizuri. Najua namuuliza niandike nini? Utaandika unachokiweza kwenye simu hii. Na nilifanya makusudi kabisa kutokuandika chochote. Ningeweza kuandika. Nataka tuje tu vizuri, alafu hata ukimaliza ukaenda kwa Mungu direct, hakuna swali. Direct ukae huko. Utoke ukiwa umeiva. Tunachokitaka ni matokeo na sio mimi. Yesu anataka matokeo. Anataka matokeo ya kujaza nguvu zake. Hata msalabani hakufa bure. Anataka matokeo ya kuliona kanisa mbinguni. Umenisikia? Hata msalabani hakufa bure. Anataka kuliona kanisa mbinguni. Ndio maana kuna mahali imeandikwa na bi harusi amejiweka tayari. Kwa nini amejiweka tayari? Alikuwa anaandaliwa. Hebu nisikilize. Nimezungumzia kwa watu wa mataifa wanapokuja kwenye imani ili wapokee Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza.
Ni lazima wavuke mstari unaitwa toba ya kweli. Amen. Waingie katika mstari wa kuamini jina la Yesu. Alafu namba 3, wabatizwe. Alafu nasikia Roho Mtakatifu. Niulize swali. Na kwa waliokaa kanisani na nguvu za Mungu hawana, wanafanya nini pia? Na kwa waliowahi kupokea nguvu za Mungu mwanzoni, alafu sasa hivi tunapozungumza ni kama vile wanazo, kama zimepungua, kama zimepotea. Mstari mmoja tu ule ule. Ni lazima watu wafike mahali wakubali kuishi mambo ya Mungu ya kweli. Nikwambie tu kweli, wala sikudanganya. Ni lazima watu wakubali chochote ambacho si cha kimungu ni mwisho. La sivyo, nguvu za Mungu zinaweza kutembea kwenye ibada ya semina kama hii na watu wakabaki walipokuwa. Ni kwa sababu anataka utakaso na toba ya kweli hata kwa watu walio kwenye imani. Maana yeye ni mtakatifu. Naomba nione kwa ishara ya mkono kama mmenielewa. Inawezekana naongea mambo mageni. Alafu nikwambie kama hujui, afadhali ubaki duniani. Kwenye ufalme wa Mungu ukitaka kuona uhalisia mpaka uwe halisi. Ai. Ukitaka kuona miujiza halisi mpaka uwe halisi. Yaani haiwezekani kuona mambo mazuri wakati unaishi mambo mabaya. Kwa hivyo hata wakati tunazungumzia habari ya Roho Mtakatifu kwa watu walio ndani ya imani tayari, kama wanaishi michanganyo, Roho Mtakatifu hawezi kudhihirisha. Watabaki wakikwambia tulijazwa. Yes. Kwa hivyo semina nzima ni ya utakaso. Semina hii ni ya toba. Niligundua kitu kimoja. Tangu nilipokuwa takriban miaka 18 na zaidi, mwaka 2002 mpaka leo kupiga hesabu nazidi miaka 18. Kila nilipojitahidi kukaa na Mungu vizuri, kila ninapojitahidi kukaa na Mungu vizuri, niliziona nguvu za Mungu hata bila maombi. Lakini kila nilipochanganya chochote ambacho hata kama sio kingi, kidogo tu kinachoonekana sicho, hata kwa kufunga sana niliona hakuna Mungu. Oh. Hata kwa kufunga sana bado humuoni Mungu vizuri. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameshapewa tabia ya kwanza kuwa mtakatifu. Holy. Holy. Nisikilize. Ili mradi kuna maongezi ambayo umeyashikilia na sio sahihi, pamoja na kunena kwako kwa lugha, hautamwona Mungu katika matunda yake na udhihirisho. Ni kwa sababu kuna uchafu unazuia udhihirisho. Amen. Niendelee. Baada ya hapa nataka nione mkiomba watu, kwa sababu Mungu anataka tumtafute, na hii semina ni ya kumtafuta Mungu. Seeking God. So haiwezekani tukaishi pasipo matunda alafu tukasema tunaye. Kwa hivyo tunaweka faili chini, tunafungua upya, tunaanza kumwambia tunakutaka wewe. Unajua sio makosa na sio aibu kumwambia Mungu naona kama sikuwa naye, namtaka. Sio kosa. Ili mradi vijana mnasikia kama wapo, naona vijana wawili, mmoja tu nafikiri, wengine wameenda wapi? Ili mradi utaendeleza tabia za tamaa za uzinzi, Ni kwa sababu anataka mazingira ya utakatifu. Ili mradi utaendelea kuangalia movie za dunia na kuwa shabiki wa mpira na kuonja vipombe pale na pale, kama vijana wa kiume kushika wadada hapo hapo na pale, na wadada kushikwa shikwa huko wakati hawajaolewa, mradi utayaishi haya, hautawahi kuona nguvu za Roho Mtakatifu. Haiwezekani, kwa sababu ameitwa mtakatifu. Holy. Najua kanisa limeshaharibiwa kwa sehemu kubwa. Angekuwa mhubiri wa kisasa na hubiri habari za Roho Mtakatifu, ameshamaliza kuhubiri na ambia watu anzeni kusema Yesu mara saba, Yesu mara saba, Yesu, Yesu, Yesu. Wameshaanza hayo. Tunaelewana? Kile kizazi kilichoharibika. Lakini mimi nakwambia ukweli, kuna vitu ukiamua kuviacha utamuona Mungu live, live, live. Hautauliza ameenda wapi, utamuona akijidhihirisha, sababu kuna mipaka ya uungu imewekwa, kuna tabia za uungu zimeandikwa. Kama utaendelea kuwa msemaji wa watu maneno maneno hapa na pale hapa na pale, hautauona udhihirisho wa Mungu na hautazaa matunda ya imani, hautazaa matunda ya Roho, kwa sababu unapanda katika mwili. Oh Jesus. Amen. Haleluya. Ndio maana nikwambia sina haraka, nitafundisha kuliko siku zote, na utauona uwepo wa Mungu halisi kwenye sehemu hii. Unajua unaniuliza utatokea wapi? Tukianza kuomba basi angalia juu uone ukija. Maana utaniuliza utatokea wapi uwepo? Kwa sababu kuna wengine mpaka wanataka waone ukija. Na hata rohoni hawataki kuingia, wanataka waone kwa macho yao mwilini, huo hapo unakuja. Yaani hawasikii, hawaelewi bado. Sasa sikiliza. Iwapo unaishi uongo, niko kazini, utabaki na kupima robo ya sukari, robo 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 robo. Si mnaelewa nasema? Utabaki na roho, anaitwa roho wa kweli. Wewe unaishi uongo, utapima robo ya sukari mdomoni, pima robo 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 robo. Maliza kupima robo yako, maliza kupima robo. Hutauona ukweli wake na uhalisi wake, hutauona mpaka utakapofika mwisho wa uongo, mwisho wake. Sisemi uongo kuanzia leo, nimekataa. Nataka kuishi maisha ya kweli. Ndio itabadilika, isiwe robo ya sukari, itakuwa halisi Mungu. Yes, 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 yes. Bishop, nimekuja. Nimekuja Geita tena. Lazima tuombe na kweli. Mimi wanaombea watu wa Mungu. Katika vitu nilivyoviomba wakati naokoka na kwenye imani hii, naogopa kuitwa bandia. Naogopa hata watu kumsema Yesu vibaya kwa ajili yangu. Naogopa. Nitajitahidi iwezekanavyo wamseme vizuri, kwa sababu najua Mungu ni halisi na hana maigizo. Amen. Amen. Na ndio maana nikwambia mfano kwa vijana, kizazi cha sasa kuwafundisha neno la Mungu masaa mangapi? Mawili ni shida. Wanataka uweke muziki uanze kata viuno wakishuka na kupanda juu, kwa sababu hakuna Mungu uhalisi wake ndani yao. Maana mimi nakumbuka siku nimejazwa Roho Mtakatifu, mimi sikuambiwa na mtu. Nilisikia nahitajika niwe naye. Nikaomba nikiwa kwenye maombi, watu walikuwa hawaji kanisani kipindi hicho. Zamani za 2004 watu hawaji kanisani. Ukitangaza ibada ya vijana unakuja peke yako.
Anakuja hivyo. Hamjasema amen, hamjasema amen hapa. Mungu haangalii kwa kuwa umekuja peke yako. Anakuja hivyo hivyo. Nikajazwa nguvu za Mungu. Sasa ukiniambia kuna ibada ya neno masaa 5, mimi nakaa hapo mpaka mwisho. Maana ndio ilikuwa chakula changu, ndio maisha. Leo nasoma hii Biblia, ukiangalia Amplified Bible, nilianza mwaka jana mwanzo hapa tena kwa mara nyingine. Nimebakiza vitabu kama vinne hapa nimalize mwisho tena nianze. Roho yangu inawiri ijae neno la Mungu. Vijana wa siku hizi. Amen. Amen. Nikaona Jumapili flash ndefu, flash ndefu ya kuchomeka. Nataka nipige step. Wangesikia tu kuna semina ya Roho Mtakatifu, wangekuwa wamewahi wamekaa mpaka madhabahuni hapa, hapa, hata huko hapa wanakaa hapa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana vigezo vya kukaa ndani ya mtu. Vigezo vipo. Ukikosea vigezo ni vigumu kuishi uhalisi wa Roho Mtakatifu. Najua hiyo point pamoja sikukwambia itakuwa umeiandika. Ili kuishi matokeo ya Roho Mtakatifu lazima uwe halisi katika Roho Mtakatifu ili uishi matokeo yake. Na bishop, wahubiri tuliogopa kuwaambia watu tukidhani hawatatuelewa na wanaweza wakakimbia kanisa. Hakuna mtu anamkimbia Mungu. Kukimbia kanisa sio kumkimbia Mungu. Niliambia wengine kule juzi, kama umeshindikana kanisa hili, hata ukienda kanisa lingine utashindikana. Kwa sababu unaondoka na roho hiyo hiyo. Kama ni mzizi utaondoka nayo hiyo hiyo. Unaenda nayo huko uliko, hautuachii uzinzi, unaenda nao. Kama ni mdomo mrefu unaondoka nao hapa, tena unaenda nao, unakutangulia huo mdomo mrefu. Unafika TAG, unagota TAG unaingia. Mdomo umetoka wapi? Kuna mtu huko nyuma. Unakutangulia mdomo huko unakoenda. Kwa hivyo hata ukifika huko utashtuliwa, utahama tena. Kwa sababu shida sio kanisa, ni wewe. Haya. Na haya mambo huwa yanazungumzwa wazi, lakini nafsi tunawaficha sana. Kwa ukiwaambia ukweli sana, ukiwaambia uhalisia, unajua mtumishi, wataona hii injili ni ngumu. Jaribu pombe basi. Kama hii inakuwa ngumu, jaribu kitu kingine. Sio siku mbili utaanza kulia. Ni kwa sababu uhalisi wa Roho Mtakatifu ni pale tu mazingira yake yanapokuwa halisi pia. Mimi alinikataza tu usiwahi kuangalia movie, ikaishia hapa. Ili twende na wewe, acha movie. Na mnajua movie zinapokuwa nzuri, zinachangamsha mwili na akili zinakaa kwenye stage. Stop, achana na movie ili twende na wewe uwe mtumishi wangu, acha movie. Ilibidi kuacha. Nikaacha movie. Mbona mseme amen? Nazungumzia hayo tu ili uone na mengine. Kama wewe unaishi kwa chuki, hautaona udhihirisho wa Mungu. Kwa sababu unataka mahali patakatifu. Na ndio maana tunaanzia kwenye damu ya Yesu, alafu tunajaza Roho Mtakatifu. Sababu anaunda utakatifu kwanza. Niendelee. Oh Jesus. Naamini nitafika niendako, maana sina mpango wa kubadilisha injili, sina mpango wa kuibadilisha injili. Sina huo mpango. Nitafika niendako mpaka niwafikie watu maelfu kwa maelfu bila kubadilisha. Kwa sababu imefika mahali unaambia binti, sema Yesu mara 7, Huku ana wanaume saba. Mwambie neno ukawape talaka kwanza. Alafu uje hapa hauhitaji kusema Yesu mara saba. Kwani ukishika umeme unakuambia hebu nichome, unamwambia ulikuchome, si unakuunguza tu maana umemshika. Mpaka uambie Yesu mara saba, Yesu, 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 Yesu. Haiko hivyo. Ukishawapa matalaka wale wanaume, Yesu anaingia, Roho Mtakatifu anajaa. Hahitaji umwambie njaa, njaa uanze kunena, anajaa anaanza. Na kutokea hapo unaweza kuwaleta watu wengi. Unajua kwa nini watu hawana mpaka moto wa Mungu? Tatizo liko hapa. Maisha. Nimesema hata watu walio kanisani, ukitaka kuona kiwango kingine cha Roho Mtakatifu, yani kiwango cha utukufu wake na udhihirisho wake, ni lazima uingie kwenye utakaso. Kwa sababu anataka aongeze utakatifu. Na akiongeza utakatifu, wanasema kiriba kikukuu hakiwezi kuchukua divai mpya. La sivyo kitachanika, si ndio? Ikiingia kitachanika. Maana anaweza kushuka akakuharibu. Haya. Kwa hiyo mpaka uondoe kiriba kikuukuu, ule moyo na mambo yake ya zamani. Uondoe kwenye hali fulani. Unajua kuna wakati inafika hata kutembea na Mungu, Mungu anakuambia wewe unanyamaza tu. Unanielewa? Unafanya nini? Wewe unafanya nini? Wewe unanyamaza? Usiongee. Eti ndio aende na wewe. Unyamaze. Sasa anajua ukianza kuongea mnakorofishana, mnakwaruzana. Kwa hiyo anakuambia unyamaze ili tuende na wewe. Kwa nini? Anataka utakaso. Leo ni leo. Anataka kiwango cha usafi ili aende na wewe. Kuna namna unavyoongea na mume wako. Kama unataka kiwango cha udhihirisho, mpaka uanze kuongea unavyoongea. Nikwambie unavyoongea na mume wako ili dharau. Huwezi kwenda kiwango kingine. Umeshafika mahali pa kupima robot ya sukari. Ishia hapa. Ukitaka kupita hapa, pita hapa. Acha hii lugha unaongea. Badilika. Alafu nitakaa na wewe tena. Nitakuongeza hatua. Ni kwa sababu Roho ni Mtakatifu. Holy, holy. Kwa hiyo ibada hii nzima itakuwa ni ya toba. Kama mko tayari kumwona Mungu kwa viwango vingine, ni lazima muingie kwenye toba. Na nakushauri kama unaweza kufunga na bomba semina, ifunga na Mungu. Funga na Mungu. Tafuta uso. Usione tunatumika unadhani kwamba na sisi tuna raha sana. Tunabanwa na Mungu kwenye kona, maana na sisi tutawajibika siku ya mwisho. Tunaambiwa kaa hivi, kaa hivi, usifanye hivi. Ishi hivi. Siku moja Mungu akaniambia kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiri cha kawaida. Akaniambia baada ya kufunga ndoa, aliniambia tu uhakikishe hautawasiliana na watu sana kwa njia ya SMS. Fikiria Mungu wa aina hiyo, unaweza kumtumikia. Ila utakuwa unapiga simu mtu akiwa na shida. Inabidi ubadilike mpaka uwe na vocha. Sasa inahusiana nini na kutembea na wewe Mungu wangu? Hii inafanyika hivi kwa sababu kuna watu wamekuzoea. Na unarusha message, wanafika mahali wanakuzoea, wana chat. Kwangu kuchat ya achana nayo. Hii mbona serikali ngumu? Na ni kweli nikagundua wakati hizo nyakati za huko nyuma na usema watu tu, na unaweza kutuma message kwa mpendwa kama huyu akatumia watu wengine 10 wakati ilikuwa haikuhusu. Hii inaitwa mzaha. Jesus Christ. Na anataka afanye hivyo ili aende na mimi, sio wao, aende na mimi. Hamjanielewa? Hajasema wao, aende na mimi. Hii ni shule ya watumishi. Watajifunza kitu watu hapa. Sasa inabidi uelewe kuna vitu Mungu anakuambia acha. Acha hivi vitu, acha. Sasa lakini Mungu, mbona umebana sana? Acha hapa. Kuna mahali nataka niende na wewe. Kama nataka kwenda na wewe, lazima uache. Lakini Mungu, mbona sio dhambi? Nataka uache, kuna mahali tunaenda.
Ndio maana watu wanakuwa kanisani hawakui kiroho, kwa sababu hata hivyo Mungu alishasema waache na waache. Yes. Kinyume chake wataamua kuhama kanisa. Ukienda kwa polisi sasa na kanisa hilo hilo unakuta ni wale. Tatizo ni kwamba waliambiwa wahame sio kanisa, wahame kwenye mambo fulani, wao wakahama kanisa. Pumba. Pengine wapo kwenu Geita, inawezekana wapo Geita. Hata inawezekana kuna wengine tangu nilipokuja hapa mpaka leo wengine hawapo tangu kipindi kile mpaka sasa hivi. Inawezekana kuna watu wameshaondoka. Na wamefikiri kwamba wameondoka kwa kuacha hiyo dhambi hapo. Wameenda nayo huko walikoenda na maroho hayo hayo wanayo kichwani. Mpaka uamue kubadilika. Na nikwambie dawa rahisi, ubaki msalabani, usihame kanisa. Mpaka utengenezwe. Mimi nakwambia ukweli, gharama ya kwenda mbinguni. Unaona kuna wahubiri wanakuambia sasa mafanikio yake ya huduma eti sasa yamefika akiwa miaka 60. Unamuuliza Mungu, ameokoka akiwa miaka 20. Miaka yote hiyo alikuwa anafanya nini? Mungu alikuwa anamsafirisha. Mbona wasemi amen? Yaani mmeshanigomea hivi. Nasema hivi, unakuta mhubiri anashuhudia. Wewe kijana, nisikilize vizuri. Mnataka fire za haraka, mtauza chumvi na vitambaa na mafuta, mtakanyagisha watu mwili. Sasa hamjui mnachokifanya hapa duniani. Ni hivi, unasikia mhubiri anakuambia mimi hapa sasa ndio upenyo wangu umetokea. Lakini mbona una miaka 60 sasa, umebakiza mingapi? Kama 20 hivi nazamia. Nini kinachoendelea? Ina maana tangu umeokoka miaka 20 mpaka 60 Mungu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatembea na mimi tu kunisafirisha safirisha. Lakini ukimwangalia katika miaka 60 ana matunda halisi mpaka unaona. Akisema haleluya mapepo wanakimbia. Haleluya tu wanaenda. Unanisikia? Unanisikia vizuri? Akikwambia ubarikiwe, unajua sio kwamba inarudi. Unashangaa kesho na unaibukia kwenye baraka. Unauliza huyu mtu ana shida gani? Yaani mdomo kama unashumapo kitu fulani. Kuna watu wanasema ubarikiwe mpaka mtu analaaniwa. Na unamwambia habari. Kesho anaamka kazi, anafunga kazi. Mpaka unauliza, yaani mimi nimemwambia barikiwe ndio amefutwa kazi. Shida iko hapa. Ili kufikia ule uhalisia, kuna safari ya kutengenezwa ili muondolewe vitu ambavyo havistahili, uwekewe uhalisi, alafu uzae matunda yanayofanana uhalisi. Nitakufundisha kwenye semina hii ili uelewe kitu. Msikilize. Kwa hivyo hata kwa watu wa Mungu watakatifu walishaokoka wakaja kanisani, unaweza kuta wakati mwingine mpaka hata maombi yanawashinda. Wamekaa tu kwenye mstari mmoja. Akitaka kuruka kama chura akaruka ni speaker. Anajaribu kuruka haendi, amebaki tu hapo. Ili utoke kwenye hali hii mpaka uingie kwenye toba, kuna kitu umevaa cha zamani. Ukishakikiondoa utashangaa unang'olewa, unasogezwa eneo lingine. Na ukinyenyekea uendelee kupandishwa mpaka siku ile ya mwisho. Wewe ni mama mtu mzima mzee, hata mwili wako watu wakija kuuaga wakati wa kwenda kuzika wanaokoka, baada ya kufa wanaokoka. Wakiangalia tu mwili wako wanaokoka. Hawajanielewa wamesemaje. Sasa mtumishi mpaka mwili unaokoa. Sikiliza vizuri. Najua kuna watu wananishangaa mpaka mwili. Au mtu anakuangalia na shida ya macho, akikuangalia mwili huu, anaaga mwili, akikuangalia macho yanapona. Anakwenda anaambiwa macho yako yamepona, hutakiwi kutumia miwani. Kisa alikwenda kuaga mpendwa. Kuna watu wanashangaa, wanasema sasa huyu mtumishi mbona hatuelewi anasema vitu gani hivi? Vitu gani hivi sasa? Sio imani yenyewe. Mbona Elisha watu akaweka mwili kwenye kaburi lake, mtu akafufuka akawafuata mwili. Shida ni nini? Mifupa. Wakaweka tu mwili na huko ndani mifupa ilioza. Wakaweka tu mwili kugusisha. Akawafuata mtu mbio. Kwa nini? Amefufuliwa. Kulikuwa uwepo wa Mungu mpaka kwenye kaburi la Elisha. Na mtu asingeenda kutambikia kwenye kaburi kama hilo, maana kulikuwa na Mungu kwenye kaburi la Elisha. Uhalisi wa Roho Mtakatifu. Watakatifu lazima mjifunze. Utakaso ni Lazima ili kudumisha nguvu za Mungu, na utakaso ni lazima ili kuhama kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine kiroho. Unyenyekevu na utakaso ni lazima ili kuongezwa kiwango, ni lazima. Mimi sikujua maana yake nini wakati niliambiwa simu utakuwa unapiga tu. Na wasichana watu special kama Bishop JJP hapa na wengine special, sio kila mtu. Watu fulani fulani tu ambao naweza nikaamua nitumie ujumbe fulani hivi hivi, haitokei. So aliniondoa kwenye yale mazoea niliyokuwa nayo wakati. Na mimi nilijua ni maisha. Nilijua haina shida kwa sababu ni maisha. Lakini akaniambia stop. Utakuwa wa kawaida mno. Na kuna mahali nataka kwenda na wewe ambapo hakuna ukawaida. Kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna maeneo yanaitwa maeneo yasiyo na ukawaida. Na kuna maeneo ya ukawaida. Kwa hiyo unaweza ukaoperate kama mtakatifu kwenye eneo la kawaida au eneo lisilo la kawaida. Ni wewe. Sijui nisemeje Bishop. Kipindi hiki tutawekea na watu mkono sasa. Kuna watu lazima wawekee mkono waende wafanye kazi. Hii kazi lazima ifanyike. Haiwezekani tukawa tu wale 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 tunaenda tu hivyo hivyo, yani mtindo ni ule ule. Kwa nini moto wewe unapua wakati tunajifunza mambo ya kweli? Na nilikwambia unyenyekevu sio ujinga. Nenda mbele za Bwana mwambie usiku na kesha. Sitaki kuwa kawaida. Imeshakuwa ya kawaida hii. Tumeshakula robo sukari tumetosheka. Tumetosheka na robo sukari, robo robo. Tumeshatosheka na robo sukari. Nataka urahisi wa Mungu. Unajua nilikuwa nauliza watu, kama utapokea Roho Mtakatifu alafu bado unafuata wadada mtaani kwenye zinaa, sio Roho wa Mungu bado. Hiki ni kitu kingine. Kuna shida. Huwezi kupokea Roho Mtakatifu alafu bado unawanena watu vibaya tu. Ukizunguka hapo, ukiingia hapa, uko tu kwenye hii kitu sio halisi. Ni lazima kuwe kuna kasoro katika upokeaji au elimu uliyofundishwa sio sahihi. Tuendelee kusoma maandiko. Mstari wa 22. Galatia 5:22. But the fruit of the Holy Spirit, tunda la Roho Mtakatifu. Anasema the work which his presence within accomplishes. Aha. Anasema kazi ambazo uwepo wake yeye hufanya ndani yetu. Umesikia? Hebu njoo. Nikutolee mfano. Unasikia anachosema mtu wa Mungu? Mwandishi Paulo anasema hivi. Angalia hapa. Anasema tunda la Roho kwenye mabano, kazi ambazo uwepo wake yeye Roho Mtakatifu hufanya na kutimiza ndani yetu. Umeelewa Kiswahili? Umekielewa? Yaani akishaingia ndani yetu na uwepo wake ukawa ndani yetu. Maana Roho Mtakatifu ni uwepo, sawa sawa. Na Roho Mtakatifu ni kama mtu pia, kama unavyoniona hivi, sawa? Roho Mtakatifu anaona, sikia. Roho Mtakatifu anaona, Roho Mtakatifu anasikia, Roho Mtakatifu anahisi, Roho Mtakatifu anaweza kukasirishwa na kufurahishwa. Vyote anaweza kufanya. Na ndio maana kuna tabia unaweza ukaiendeleza, unasikia hauna amani. Unaendeleza, unasikia hauna amani, maana yake unamkasirisha. Amen. Na kuna kitu unaweza kukifanya kusoma Biblia, ukiweka nyimbo za kuabudu, unasikia kama kuna raha moyoni, anafurahishwa. Amen. Amen. Kwa hiyo kama unamwona mtu ndivyo alivyo, alafu pia naye ni uwepo, anaweza kuondoka katika mfumo wa utu akaingia katika hali ya uwepo. Ndio unasikia wakasikia upepo uvumao ukienda kasi wakati wa Pentecost. Maana alikuja kama uwepo, ukavuma ukaingia ndani, anasema na ndimi kama moto zilizogawanyika zikatua juu yao. Nini maana yake? Kwa hivyo ana miundo mingi Roho Mtakatifu.
Italingana kwamba saa hiyo anataka aje kwa mfumo upi. Aidha ndimi za moto, kama upepo, kama hua, kama mtu. Nani amenielewa kufika? Akae chini. Sikiza, maanake akishaingia ndani yako anaingia kama uwepo. Alafu anasema hati hizi ndizo kazi huwa anafanya akiwa ndani yetu. Sasa ukienda kuona movie naye anaona. Fikiria. Na ndio maana anaanza kukusumbua. Unasikia una amani. Kutoka hapo kwenye kiti sio. Unasikia unasumbuliwa kwa sababu eti ana macho kama ya kwako na wewe unamkalisha kwa kiti. Au umeweka earphone na bongo flavor za Diamond na Alikiba na nani? Wauni wale. Ziko hapa, alafu ziko ndani yako. Maana unamsikiliza Diamond. Fikiria unamsikiliza Roho Mtakatifu Diamond. Fikiria. Unamsikiliza Diamond Juma. Naye asikie Diamond kuimba. Kwa hiyo akisikia bwana kama hapana, unasikia anafunguka ndani yako. Na ukiendelea sana, Roho Mtakatifu anaondoka kimya. Anakuacha na robo sukari. Robo sukari. Robo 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 na hakuna Mungu. Alishaenda zake akamwachia robo ya sukari. Nafikiri nikisema huko mnanielewa. Nikisema robo ya sukari, tunaelewana tu vizuri, wala nyinyi sio wageni. Ni wenyeji wa nchi. Kwa hiyo anaondoka, akiwa wewe midomo midomo hii, ukienda tu kwa jirani unaanza kuongea. Kabla hujaenda kwa jirani unasikia huna amani. Usiende kwa jirani, unasikia usiende, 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 usiende. Lakini unasema kitu gani atakulia? Unang'ang'aniza, ukifika kule, ukiendelea, ukiendelea, ipo siku utakaposikia yale maongezi ni kama sukari, ujue pepo kashaenda kazini. Roho Mtakatifu alienda, afu pepo akaingia. Anaitwa Yezebeli. Na utafurahia kuongea watu kidhani ni salama. Kumbe Roho Mtakatifu aliondoka akakuachia robo sukari na unafanya kazi chini ya Yezebeli. Maneno machafu. Wangapi mnasema tutaingia katika uhalisi? Nataka muone uhalisi wa Mungu katika maisha yenu. Unajua haya mambo tunayozungumzia kwa sababu ukitaka kuona matokeo halisi, hii ndio njia. Anasema akishaingia ndani ya watu, pamoja na kunena kwa lugha, pamoja na kutoa ishara na kuingiza maajabu na hivyo vitu vyote, utawagundua watu wana upendo. Love. Samahani, hamjaitika. Hamjaitika. Nimesemaje? Akishaingia ndani ya wewe, ndani tunda lake kwamba hawa watu sasa wana nguvu. Tuache ile kunena kwa lugha tumeweka pembeni, ili ujue hawa watu, huyu ni Roho wa Mungu, yaani ni mbegu ya Mungu mwenyewe, ni tabia ya Mungu hii. Maana Roho Mtakatifu, karama ni nguvu za Mungu, lakini tunda ni tabia za Mungu, tabia za Mungu. Yaani huyu ana tabia ya Mungu. Tutaona kitu kinaitwa upendo. Love. Hakuna unafiki. Hakuna maneno maneno ya chini kwa chini. Ni mtu mtoaji sana. Sasa utaniuliza kama sina pesa, toa maombi. Mliombea kanisa mara ngapi? Yes, yes. Samahani, ndio niko kwenye kazi sasa. Nimesemaje? Ukitaka kujua ni Mungu, hata ile robo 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 robo, acha na hiyo, weka pembeni, pakia pembeni, andika mzigo wa pembeni, weka huko. Unakuja kwenye uhalisi sasa. Hao watu wana upendo, ndio utajua wewe. Love. Anaumba tabia. Tabia yenyewe ni upendo. Hautasikia mambo ya chini kwa chini, hutayasikia. Haya, haya. Tabia hiyo inakufundisha. Utasikia watu ni watoaji, sio kawaida. Kama Mungu alivyo mtoaji, alimtoa Yesu. Nao kwenye kutoa ni hatari. Utajua hili tunda la Roho. Mbona hata Siposema hakuna shida, nataka twende tu alafu nitamaliza. Unasikia? Mimi nilipookoka nikajazwa nguvu za Mungu, nilitoa kitu kinaitwa maombi kanisani. Mimi sikuwa na pesa, sababu nimeokoka, nikabana nyumbani, vitu vikawa vikali, baba akagoma, mama akagoma, ndogo zangu, wakubwa zangu, wajomba wote, bibi, kila mtu akanikataa. Nilikuwa sipendi kukaa nyumbani sasa. Napenda kukaa kanisani. Sasa nilijikuta nina wivu wa kuliombea kanisa, uniambie ratiba ya maombi, huwezi kuniambia. Nilipenda kuliombea kanisa na watumishi wa Mungu.